Kwa kusaidia kanisa pia na sie Chorale Ujasiri tutatoa viti 5 10 juu ya kusaidia kanisa yetu hapa iendelee. Haleluya. Kweli kupata vya Mungu vya mwili inabidi na wewe unakosha. Kama aujuake panda hautaiwaka kuvuna. Na shiko tunapanda hapa na shi leo viti yetu 10. Mungu atuangalie pale. Mungu awabariki tena. Amen.
Ile viti tuko mu projet za kununua viti na wanafanya lancement pia hapa, na tulisema pia ningependa wakati mtarudia mkutano hivi viti vya mambao haviko. Si mnaona na nyie kama havistahili ndani ya nyumba ya Mungu, ndio maana mnafanya ile mwanzo. Huyu kijana naye mwenye anatoa hizi mali kwa ajili ya kusaidia kazi ya Mungu, Mungu amubariki. Yeye anatoa na umo. Na hii iwe mafundisho. Kila mara ninawaambiaka. Byenye ninawaambiaka mko mnaviona. Niko nashangaa. Olwashango mundu ali abarulo lulimi alegerera anywera, kwali mwinjilisti, mbundi pastori, bunywesi bwa bunywesi. Na hana hata tunda hata hii moja. Wewe uko nawaza vile vitakubeba wapi? Fanya tendo na neno ujiendee yako, hii itaongea. Olwira basunguluka mbunia mulebe niye mule achinjira bishope nanga. Wachinjira arikibishope nanga. Wachinjira musinyeri nanga. Lola musinyeri. Kamata ile vitu mwende viweka, bashemasi bakuye bakamata hiyo omo ya kukoropa kanisa baiweke, na nyie hivi vya Ekodime mubiweke. Ekodime nawaza siku ya Mungu njoo batabapa sasa. Si mnaelewa kama kila asubuhi mnakulaka. Mungu Baba yetu, katika jina la Yesu, bariki kijana anayetoa mali yake kwa ajili ya kusaidia Ekodime. Hakukuja mikono mitupu, alileta sadaka nyumbani mwako. Bariki kwa Ujasiri, imeweka pia viti vya kuikalia, na sauti na harufu ya utoaji sote tuambukie. Kila mmoja ajisikie kwamba anaweza nunua viti na kuweka ndani ya nyumba yako kwa jina la Yesu. Amen. Na wewe kukosesha amani, kesho lete hata 10, lete hata 5, hata 50, hii nyumba iyale viti na ile itakuwa. Mwende weka vile. Mlete ile chakula mtie hapa, mlete maji wageni wanawe. Jinsi muko mnaimba, nyie muko mumwema. Amen. Kamata chakula ukulie pale, hakuna mwenye anakufuata. Kule tu wako wanaimba na wewe ukiwa mahali ya kutumia chakula, ni vizuri kushirikiana kwa ndugu, kunaburudisha moyo. Ba mama msimame, mlete apeti.